Wakawa wanatembea, wanatambaa mbele ya watu, mbele ya mfalme. Watu wote wakashikwa na wasiwasi, wakashikwa na oga. Inakuwaje hizi bakora kamba zimegeuka zimekuwa majoka wakubwa? Yale majoka yanapandana pandana hivi kwa wingi wake, wale nyoka wakafanya mlima hivi. Watu wote wakashikwa na wasiwasi. Ma hadha alyawm, leo hii nini? Leo imekuwaje? Musa hapa leo atashinda kwa hali ilivyo. Musa yuko peke yake, wale wako wachawi 72. Yale ambayo yanaonekana mbele ya watu ni mambo makubwa. Uchawi uliotumika pale ni uchawi mkubwa, mazingaombwe makubwa. Musa yuko pembeni na ndugu yake Harun, anatizama ile hali. Faaujasa fi nafsihi, Musa kawaida ya mwanadamu ikamjia ile hali ya hofu baada ya kuona hali iliyopo mbele yake. Hayatun tasaa, nyoka wakubwa wanatembea mbele za watu, nyoka wakubwa, haijapata kuonekana kabla ya pale uchawi mkubwa kama uchawi ule. Faaujasa fi nafsihi khifatan, akahisi Musa, akaingiwa Musa ndani ya nafsi yake khifatan, akashikwa na hofu Musa. Ilikuwa faaujasa Musa fi nafsihi khifatan, lakini fa'il akawekwa mbele kabisa. Hii ni fanun min fununi lughati al-arabiyya. Musa akahisi hofu, wasiwasi ndani ya nafsi yake. Hajapata kuona mazingaombwe makubwa kama hayo Musa, hajapata kuona uchawi mkubwa kama huo ambao leo hii anauona mbele yake. Hibalun, kamba. Taghayyarat alhibalu hayatun tasaa, kamba zimebadilika, zimekuwa nyoka wakubwa wanatembea mbele za watu. Isiyatun, bakora zimebadilika, hayatun tasaa. Musa akahisi hofu katika nafsi yake, akapata na wasiwasi Musa. Qulna, subhanahu wa ta'ala akamtuliza mtume wake, akampoza mtume wake kwa hali aliyokuwa nayo, kwa wasiwasi aliyokuwa nao, uoga aliyokuwa nao, baada ya kuona yale mazingaombwe na uchawi ule, nyoka wakubwa wanapandana hivi, majoka yanafoka. Musa akaingiwa na wasiwasi. Qulna, subhanahu wa ta'ala akasema, tukamwambia Musa, qulna, tukasema, li Musa, tukimwambia Musa, tukimtuliza Musa, tukimpozesha Musa, la takhaf, Musa, usiwe na wasiwasi, usiogope wala usije ukaingiwa na hofu kwa hilo. La takhaf, usiogope Musa, innaka antal a'la, hakika yako wewe Musa, wewe Musa al-a'la, wewe Musa ndiye utakayeshinda leo hii. Musa, ushindi ni wako. La takhaf, Usiogope. Hayo yote hayo yaliyoonekana mbele yako, yaliyofanywa mbele yako ni mambo madogo sana mbele yangu. La takhaf, usiogope Musa. Innaka antal a'la, hakika yako wewe. Tena imekuja kwa taukidi, inna, hakika wewe Musa, anta, wewe Musa, al-a'la, leo hii ndio mshindi utakayeshinda katika pambano hili. Wa alqi ma fi yaminik, nalokuambia Musa, maelezo unayopewa, maagizo unayopewa Musa, wa alqi ma fi yaminik, tupa hiyo bakora iliyokuwa katika mkono wako wa kulia. Hii bakora ndo ile ile ambayo ilikuwa na historia kubwa kwa Musa. Aliishi nayo bakora hii kwa muda wa miaka 10 akiwa anachunga mbuzi katika mji wa Madian kwa mzee Shuaib. Hata akaulizwa, ma tilka biyaminika ya Musa, Musa, umekamata nini katika mkono wako wa kulia? Akasema Musa, hiya aswaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maarib ukhra. Ndio hii, itupe chini Musa. Wa alqi ma fi yaminika, tupa hicho, hiyo bakora iliyokuwa katika mkono wako wa kulia. Talqaf ma sanau, hiyo bakora ukishaitupa chini itageuka, itakuwa joka kubwa. Hilo joka talqaf ma sanau, litameza, litasambaratisha, litasafisha vyote hivyo ambavyo wao sanau wamevitengeneza. Huo uchawi unaonekana mbele yako, mwisho wake ni hiyo bakora. Ukishaitupa itageuka, itakuwa joka kubwa. Hilo joka litameza na kuondosha vitu vyote ambavyo wao wamevitengeneza kwa uchawi wao. Innama sanau kaidu sahirin, innama sanau, hakika hivi walivyovitengeneza wao hizo bakora ambazo wamezitupa zikawa joka, manyoka wengi, na hizo kamba, huo ni uchawi tu. Innama sanau, hakika ya hivyo walivyovitengeneza hivyo, kaidu sahir, ni mbinu, ni hila tu za kichawi. Huo ni uchawi. Wachawi wana hila nyingi, wana mbinu nyingi. Unaweza ukaona kitu mbele yako kinakutizama, lakini kumbe kile sio kitu. Unaweza ukawa unahisi hivi, unaweza ukaona vile, lakini kumbe ule wote ni uchawi. Kwa hivyo hao sio nyoka, bali huo ni uchawi, ni mazingaombwe ambayo wao wameyatengeneza amama ayunikum, mbele ya macho yenu, nyie mkawa mnaona kwamba annaha hayatun, hawa ni nyoka, lakini hao sio nyoka. Kaidu sahir, hizo ni hila tu, ni mbinu za kichawi. Wanawatisheni, wanawaogopesheni ili nyinyi mupate kuwaamini wao kwamba wana uwezo wa kufanya hili na lile na lile na lile. Wanafanya hayo. Innama sanau kaidu sahir, hizo ni mbinu, ni hila tu za kichawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Leo hii na kuhakikishia Musa, wala yuflihu sahiru, hatofaulu, hatofanikiwa hata mchawi mmoja, Haithu ata, kwa chochote atakachokileta, kwa lolote atakalolifanya leo hii, hakuna atakayefanikiwa katika hao. Musa, usiwe na wasiwasi. Mwenyezi Mungu anamtuliza mtume wake Musa, pia akiwa anamthibitishia kwamba leo Musa wewe ni mshindi, hao watapigwa tu, hao watadondoka tu, hao watafeli. Huo ni uchawi. Wala yuflihu sahiru haithu ata, popote atakapokuwa, chochote atakachokifanya kwa namna yoyote, mchawi hatofanikiwa. Musa baada ya kupewa maelekezo haya kwamba tupa bakora yako chini, itageuka bakora hiyo itakuwa joka kubwa kushinda hao nyoka ambao wametengenezwa na hao wachawi. Nyoka wako wewe atakuja kumeza hivyo vyote, vijoka vyote hivyo vitamezwa na nyoka ambaye atapatikana kwa kutupa bakora yako. Musa akafanya hivyo, akaitupa bakora yake. Ile bakora baada ya kuitupa Musa ikageuka ikawa joka kubwa, uwanja mzima ukatoa kelele ya kelele ya Allah, wakiwa na hofu, wakiwa wanaogopa, mpaka wale wachawi nao wakashangaa, wakapigwa na butwaa. Yawezekana vipi? Sisi ndio mabingwa katika fani hii ya uchawi katika mji huu, tumeshinda katika miji yetu, katika vitongoji vyetu, sisi ndio mabingwa wakubwa katika fani hii ya uchawi. Sasa leo inakuwaje anapatikana bingwa, anapatikana hodari, anapatikana mjuzi, akatuzidi sisi, akatushinda sisi? Faulqiya sahara, wale wachawi baada ya kuona hivyo, ayanuha, wao wenyewe wakathibitisha, wakaliona tukio hili, ile bakora ya Musa inatupwa, inageuka, inakuwa joka kubwa. Wale wachawi wakasema, hapana, huu si uchawi, bali hii ni nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faulqiya sahara, ndipo sasa wakaporomoka wale wachawi, wakaja chini wale wachawi, wakathibitisha kabisa kwamba huu si uchawi, kwa sababu kama ni uchawi, sisi ndio walimu, sisi ndio madokta wakubwa, sisi ndio wataalamu katika hili. Lakini pamoja na ubingwa wetu na uhodari wetu na ukubwa wetu, hatujapata kuona sie, na wala hatujapata kusikia, na wala hatujapata kutambua kwamba huu ni uchawi, na kama ni uchawi, ni uchawi wa aina gani? Nahnu ulamau sahara, sisi ni walimu katika fani zote za uchawi. Hakuna hata fani moja ya uchawi ambayo sisi hatuijui, lakini hili ambalo limeonekana sasa hivi lipo katika fani gani? Tujui sisi. Na kwa vile si hatujui, basi huu si uchawi huu, bali hii ni haki, bali hii ni haki, huu ni muujiza min Allah, kutoka kwa Allah. Na kwa vile huu ni muujiza kutoka kwa Allah, sisi kama ingalikuwa huu ni uchawi, tungalitambua kwamba huu ni uchawi, lakini kwa vile huu si uchawi bali ni haki, sisi tumeamua sasa kuifuata haki.
Faulqiya saharatu sujada, ndipo sasa wakaporomoka wale wachawi sujadan lillah, kwa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala.